Gumzo kwa sasa katika mitandao ya kijamii hususan Tanzania ni kuhusiana na kuuzwa kwa wachezaji wa Simba Sports, wachezaji mahiri, wachezaji tegemezi, lakini pia ni wachezaji vipenzi wa mashabiki. Hapa namzungumzia Luis Jose Miquissone ambaye muda wote kutokea sasa inatajwa kuwa atatambulishwa kama mchezaji wa Al Ahly, lakini pia namzungumzia Clatous Chota Chama ambaye tayari klabu imeshatoa taarifa rasmi kwamba wamemuuza Chama. Baada ya kuuzwa kwa wachezaji wao, mashabiki wamepokea katika namna ya tofauti na wakupendezwa sana kiasi kwamba mchambuzi wa soka Edo Kumwembe ameamua kutoa mtazamo wake au uchambuzi wake kuhusiana na biashara ilivyofanyika ya Chama na Miquissone. Edo kutumia ukurasa wake wa Instagram ameandika haya. Tuanzie wapi? Well, tuanzie hapa. Wanaolalamika viongozi wa Simba kuwauza Chama na Miquissone, tuanzie upande wa wachezaji. Mfano Chama ni kaka yako au mdogo wako, anaenda kulipwa shilingi milioni 30 kwa mwezi pale Morocco. Ungekubali viongozi wambanie? Na klabu alikuwa analipwa mshahara wa shilingi milioni 13 kwa mwezi. Miquissone alikuwa analipwa kama milioni 10, anaenda kulipwa milioni 35 kwa mwezi Cairo. Ungekubali uongozi umkatalie? Na wakimbania bado hawana uwezo wa kumlipa pesa hiyo. Tazama kwanza kwa engo hiyo, alafu rudi kwa Simba yenyewe. Imejitumua sana michuano ya kimataifa sawa, lakini ghafla mnataka kuifanya iwe na vibavu wa kuzuia wachezaji dhidi ya mabilionea wa Misri na Morocco. Dola 900,000 alafu dola 500,000, mnazifahamu hizi pesa vyema? Lini tulijua klabu ya Tanzania itapata bilioni 4 kwa mauzo ya wachezaji? Alafu klabu iwazuie kwa uwezo uhakika upi wa ubingwa wa Afrika, na pia kwa uhakika upi wa kufyatua mishahara yao iende kuwa kama ile ya wakubwa wanaotaka kuwalipa. Inaonekana tuna unazi mkubwa kuliko kuielewa hii biashara. Mnadhani akina Ajax walipofika nusu finali ya klabu bingwa Ulaya hawakutaka msimu uliofuata wachukue ubingwa? Well, wakubwa wakapita na akina De Jong na De Ligt na kuendelea. Samaki mkubwa anamla samaki mdogo. Simba na Yanga ni kubwa Tanzania, lakini sio Afrika nzima. Kwa herini akina Chama na Miquissone na Tuisila. Na wakubwa tukiwaudhi wanakuja kubeba kina Bwari soon. Ndio hali halisi. Kama mnavyoonea Mtibwa ndivyo mtakavyoonea kwa Waarabu. Huo ni mtazamo wa Edo Kumwembe kuhusiana kuuzwa kwa Clatous Chota Chama kwenda Morocco, lakini pia kuuzwa kwa Luis Jose Miquissone ambaye muda wote kutoka sasa inatajwa kuwa atatambulishwa kama mchezaji wa Al Ahly. Mimi naitwa Ramadhani Juma Mwilondo. Producer wangu ni Edwin Tizadei.